Kwenda kupeleka shukrani nyumbani walipokulea, umeelewa? Kuwaonyesha kwamba huku sasa hivi nawaletea heshima nyumbani sasa.
Yeah.
Hicho unachokifanya ni kizuri na huu ndio ukuaji wenyewe. Yaani usinge kama hujafanya kitu kama hichi haionyeshi kama umekuwa. You feel it? Kufanya kazi na watu kama sisi ni hatua kubwa sana umepiga. So mimi nampongeza katika hilo.
Kulikuwa na ugumu wote awali kumpokea ama kumwamini na kukubali kufanya naye kazi, maana wewe ni king bwana.
Hakukuwa na ugumu kwa sababu muziki unaongea. Alichokuwa amekifanya ndicho kilinifanya mimi ni, yaani feelings ambazo alikuwa amezitengeneza ndizo zilizonivuta mimi nikafanya kazi kwa kupitia kipaji chake. Yes. Lakini hakukuwa na ugumu wowote.
Haya, basi
Sijui labda nimuulize wewe, uliona ulipata sana?
Hamna chochote. Hakuna.
Hakuna.
Yeah.
Sasa.
Basi kila maana yake ni kwamba majambo yalienda vizuri tu.
Yes.
Muda wetu umeenda sana King, na tunaambiwa listi ya wasanii ambao watashiriki kwenye hii Gairo Festival uko nayo, na sisi pia pamoja na wale ambao wanatufuatilia tunatamani kujua nani na nani watakuwa nyuma ya jambo hili kuhakikisha wakazi wa Gairo wanapata burudani.
Ndio. Najisikia furaha sana kuwatangaza leo na vile vile sio kwamba hawa wasanii ni wengi, ni wengi sana. Wanafika 21. Aliponipa hiyo taarifa nilistuka, nikaambiwa unafanya fiesta kwa. Unataka nini wewe?
Noma sana.
Kumbe una mahaba kiasi hicho na watu wa Gairo. Kwa hivyo nilivutiwa sana na spirit yake ya kujali nyumbani. Lakini wasanii wengi amenitajia, lakini kila msanii ana ratiba yake. Umenielewa? Kuna walio confirm na wengine bado hawaja confirm kwa sababu ya ratiba zao. Umenielewa? Mimi naelewa kwa sababu gani watu wanatakiwa wawe hivyo, kwa sababu kila mtu ana mipango yake. Walio confirm ni Beka Flavour, Beka Forever, eh? Si ndio?
Beka Flavour, eh?
Beka yuko
Beka Flavour, Beka Flavour, Beka Flavour, Beka Flavour.
in the house.
DJ Diomi, lete Beka bwana, yuko wapi bwana?
Beka Flavour. Mimi nimeandika Beka Forever.
Beka Flavour yuko wapi? Ah, huyo hapa Beka. Kumbe tupo naye hapa hapa bwana. Haya, sogea pale karibu na Lesa pale.
Haya.
Sogea karibu na Lesa pale bado tulivu. Karibu sana big brother.
Bwana Beka Flavour Gairo Festival.
Haya, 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 haya.
Eh. Haya. Alafu kingine mtoto wa Morogoro kabisa huyu.
Ah, huyo nyumbani huyo.
Huyu Morogoro kabisa nyumbani.
Haya.
Haya.
Tuendelee President.
Kwanza mimi nataka nimwambie Beka napenda sana nyimbo yake ile Again. Nilishakwambia?
Niliambiwa na Ali Chama. Aliniambia na kuna screen, alinipigia video call. Lakini sikupokea simu, nilikuwa mbali kidogo. Lakini niliona clip.
Yaani kama DJ Diomi atakuwa na hiyo Again, ningependa watu wajue kwa sababu gani.
Umependa nini humo full?
Unajua mimi napendaga utofauti katika muziki kwa sababu muziki hautubani. Sisi ndio watengeneza muziki. Muziki unatakiwa ujue kabisa muziki una rules, lakini pia unahitaji kuheshimiwa, ila usiuogope kuufanya. Fanya wewe unavyoona unafanya muziki. Ndicho alichokifanya Beka katika muziki.
Hem, tusikie hata verse chorus.
Unavyonifanya najihisi utani, unanipa vyote wengine wako gani? Kamoyo kangu umekaweka kiganjani, baby I love you. Hata kwenye sofa so lazima kitandani, unanipaga yanapanda marubani, utamu unajikuna kisokoni, baby I love you. Sikuchoki milele, siondoki kwako wewe, mapenzi wewe, unanipa yote yote mimi, haraka nisichelewe, kapete nikuvishe mwakani na nikuoe, uwe wangu daima na milele. Unajifeel good, ukismile baby, ni kiss me, kiss me, kiss me my baby. Nikukuze, sikuchaji, papi, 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 snap baby. You got it, toy got it, that is the final. Again, no, wengine no.
Yeah.
Ah bwana, track inaitwa Again, eh?
Again.
Iko tofauti sana. Haya, tayari tuko na Beka kati ya artist ambao wataenda kuperform ama kushirikiana na Mafeeling kwenye Gairo Festival. Kama hapo President umemuita hapa, kuna mwingine ama tuendelee na Beka kwanza?
Wako, si ndio?
Okay.
Wako kuna Dayo.
Dayo. Oh.
Oh!
Yuko wapi Dayo bwana? Dayo yuko wapi bwana? Oh la la, oh la la, oh la la, oh la la, oh la la. Karibu sana president.
What up, what up, what up, what up, what up? Hey, eh, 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 eh. Na bana, mimi ningeshangaa kiukweli, Dula, pita pale kidayo. Mimi ningeshangaa kuona Dayo hayupo wakati Mafeeling ndo kamtengenezea hii joint ambayo imempa hela nyingi Dayo, sasa hivi ana maisha mazuri kupitia hili dude.
Definitely kabisa.
Hatari bwana.
Ningeshangaa.
Eti ningeshangaa.
Eh, ningeshangaa.
Na yuko hapa amekuprove wrong sasa.
Yeah.
Amejaa tele na Gairo anaenda bila shaka.
Ndio.
Karibu sana bwana Dayo, tunafurahi kuwa nawe hapa.
Nashukuru sana.
Ningetamani useme jambo kiduchu. Beka alishazungumza na president hapo akapeana maneno mawili matatu. Wewe una lipi la kusema kaka?
Mimi nashukuru kwa nafasi, lakini ningependa kumpongeza kaka yangu Mafeeling, tumetoka mbali sana kwa sababu Mafeeling ndio producer wangu wa kwanza kabisa kuniamini kipindi hicho, ni zamani sana.
Okay.
Yeah, alinisupport tukasapotiana. Mwenyezi Mungu alitufungulia milango, nadhani nilikuwa na producer huyu. Kwa hiyo mimi nilipopata nafasi na yeye akaanza kupata nafasi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu na hili jambo ni kubwa. Ningependa kuwaambia tu Watanzania kwamba tutakutana Gairo kwa ajili ya kwenda kufanya muziki mzuri na kurudisha heshima nyumbani.
Na tangu utoke kwenye ile show ya Chris Breezy pale South Africa, najua show zako zitakuwa za kinyama sana sasa hivi.
Yeah, of course tumejifunza vitu vingi sana. Tunaendelea kupambana lakini tutajaribu kufanya zaidi.
Oh yeah.
Yeah.
Karibu na utaendelea kubaki hapo kwa muda eh?
Yeah, nashukuru.
President, tuna mwingine tena, tuendelee na kama yupo basi aje hapa tumuone, na baadaye tutataja list ya wale ambao hawatakuwepo eneo hili kwa wakati huu.
Mwingine ni Dakota.
Dakota.
So mwana, so mwana.
Yuko wapi Dakota bana?
Ah, we, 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 we.
Hey, hey. Ba vipi?
Sema so mwana, so mwana. Hey. Ah, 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 we. Oh. Eh, bwana. Dula. Dula. Pita hapa, Dakota pita hapa. Dula, nikwambie.
Niambie.
Huyo ndo mtu ambaye ameanza kutrend TikTok.
Okay.
Kuna mtu mmoja yuko kanda ya Ziwa huko alikuwa anapiga hela kupitia ngoma yake ya Sio Mwana. Nikamwambia Dakota, wewe upo hapa Dar es Salaam, wenzako wanapiga hela.
Nani huyo?
Gairo Festival ndio hii hapa. Ngoja akachukue hela zake.
Mpe kusema chochote tumsalimie.
Huyu ndo kaimba wivu. Hapana.
Ah ah.
Sio huyu.
Watu tofauti hao.
Tracks kama zina tracks zinafanana.
Eh.
Nimeanza kwenda kuna feeling hiyo.
Yule anaitwa Mushizo, DJ Mushizo. Na J Combat pia. Bana, karibu sana na mbona umeitwa hapo, watu wengi wamekufurahia kwa maana ya wimbo wako, wimbo maarufu, watu wengi wanaupenda.
Asante, asante. Ndio, ndio. Ya, nafurahi.
Travel ametuambia umeanza kutrend TikTok.
Ndio.
Bahati mbaya sana watu walianza kupiga pesa kabla hujashtukia mchongo. Kila kitu kiko sawa sasa hivi.
Kila kitu kipo sana, namshukuru Mungu.
Oye, unaweza kutugusia kiduchu sana nini kilitokea?
Katika wimbo wangu wa Sio Mwana.
Yes, kuna wakati wimbo una trend na kuna watu tayari wameshaingia sokoni wanaendelea na biashara za show.
Unajua unakuwaga unaambiwa mwanzo mgumu. Unajua unapoanza lazima kuna njia fulani utazijua baada ya kudhurika.
Si ndio?
Unajua baada ya kukuta ndio utajua, kumbe hapa inabidi nifanye hivi, nifanye hivi ili ninyoke. Kwa hiyo ni sababu tu ambazo zilitokea ambazo kujua mara kwanza sikujua, kwa sasa hivi najua, namshukuru Mungu anasaidia.
Kwa hiyo yule sio mwana kabisa. Chukua hela zetu hivi hivi bwana.
Yeah.
Sawa.